Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issue zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya video ambayo ameposti Zari the Boss Lady ni matukio babu kubwa ambayo yalitokea katika Zari White Party, kwenye tukio lake la Zari White Party. Tukiwa tumebakiza masaa machache tu kufikia Xmas, matukio hayo Zari the Boss Lady bana ameamua kushare na sisi ili tuende nayo Xmas iwe kama zawadi kwa mashabiki wake ambao walijitokeza pale kwenye Zari White Party. Lakini matukio hayo yamekuwa yakizungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, kila mmoja akizungumza la kwake baada ya Zari the Boss Lady kuyaposti, yakiwemo ambayo inaonekana aliibiwa simu Zari the Boss Lady, huku watu wengi wakija wakimpa pole nyingi sana na matukio kadha wa kadha. Lakini Zari the Boss Lady bana ameposti matukio yake konki, matukio yake makubwa sana ambayo yalitokea katika usiku huo wa Zari White Party. Lakini tukimwona Rick Ross yeye akiwa amevalia t-shirt yake safi kabisa nyeupe, akimaliza kwa kuvaa suruali yake safi kabisa ambayo ni black. Lakini yeye Zari the Boss Lady na kipenzi chake naye amevaa white white, huku watu kibao na wenyewe wakiwa wamevaa white white. Zari the Boss Lady bana, Zari White Party ilihudhuriwa na watu kibao sana ambao walikuwa wamevaa white white white. Hebu tuende tukatazame video hiyo ambayo Zari the Boss Lady ameamua kutupostia ili tuweze kushare mawazo na yeye. Hebu tuende tukatazame, afu tukirejea tutatazama wadau walizungumza nini baada ya Zari the Boss Lady kuiposti katika ukurasa wake wa Zari the Boss Lady. Tazame video hii hapo, tukirejea sasa tutasoma komenti za wadau.
So sexy. She looks so beautiful. Queen of the White Party. Boss lady. Big up to Bella, big up to Down Africa, Uganda Airlines, Radio City, Jack Daniels, the famous brands, Mighty Right.
Lakini baada ya kutazama video hii hapo, wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii ambao wamemsifia sana Zari the Boss Lady, wengine wakisema mama piga kazi, mama Tifa, piga kazi, wengine wakitaka akili za Zari, Zari alitoa wapi akili kama hii kufanya vitu vikubwa vikubwa kama hivi, yani anaendana navyo, yeye ni mkubwa na vitu anavyofanya ni vikubwa. Kama huyu hapa alisema hivi, kazi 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 na buti. Kazi kazi kazi, kaza buti mama, Mama T akaweka emoji za makopa kopa. Hakika wewe ni mwanamke wa mfano. Oh, he. Lakini huyu mwingine Zari the Boss Lady, hukukosea kujiita Zari the Boss Lady, nimeamini wewe ni boss lady. Lakini huyu hapa nipe tano, mama umeupiga mwingi sana. Huyu mwingine naye aliweka komenti yake nzuri tu akasema kwamba Zari the Boss Lady, du, natamani hiyo akili kama yako jamani, nifanye nini ili niweze kuwa kama wewe? Oh. Nifanyie nini ili niweze kuwa kama wewe? Zarina, nimekunyoshea mikono mama. Zarina, nimekunyoshea mikono mama. Sina cha kusema, nitabaki tu kukusifia na kuwa shabiki wako mwanzo mwisho. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, vichwa hivi viwili, kichwa chako na cha Diamond, du, ni vichwa moja konki sana. Mnajua kutafuta pesa, mnaijua biashara, hakika nimewanyoshea mikono, ila kitu mlichokosea ni kuachana tu. Oh, hehe. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ndio maana shetani aliamua kuwaachanisha. Oh, ndio maana shetani aliamua kuwaachanisha. Maki alipiga hesabu, hivi vichwa vikiendelea kuungana dunia itatikisika. Oh, hehe. Lakini huyu hapa aliweka komenti yake safi kabisa, akaweka emoji nyingi sana za fire. Akasema hivi, hongera sana kipenzi changu, umejua kuupiga mwingi mama, unaupiga mwingi kama alivyo Mama Samia. Oh, lakini huyu hapa alikuja akasema Zari the Boss Lady, hongera, hongera ni nyingi sana nyingi sana nyingi sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, tulisikia unakuja Xmas vipi tena? Lakini huyu hapa is the queen. Huyu hapa naye aliweka komenti yake akampigia makofi, akaweka emoji za fire, kisha akamalizia emoji za makopa kopa, akamwambia mama umeupiga mwingi. Lakini huyu hapa ndo alikuja akaweka komenti yake nzuri tu akasema hivi, huu ndio mfano wa wamama tunaohitaji asilimia 50 kwa 50, tufanye kazi zionekane, yasiwe ni maneno tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, hakika sina cha kuongea, make umekuwa mama bora sana, umekuwa mama wa mfano sana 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 sana, sina cha kukuongea zaidi ya kukupongeza, hongera hongera yako. Lakini huyu hapa mwingine naye aliweka komenti yake nzuri tu akasema kwamba du, hakika mama umeupiga mwingi, yes yes yes, akaweka emoji zake nyingi tu za kumpigia makofi Zari the Boss Lady. Lakini huyu naye alisema kwamba hongera. Katika ukurasa huu wa Zari the Boss Lady bana, hongera ni nyingi sana, ni kwamba ameupiga mwingi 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 mwingi, ameupiga mwingi sana. Moja ya pati ambayo inasemekana imefaana sana ni pati hii ya 2022, yani 2022. Watu kibao wameisifia sana pati hii, lakini imekuwa ni mwendelezo mzuri wa Zari the Boss Lady kuendelea kufanya pati zake ambazo kila mmoja amekuja akaendelea kuzisifia sifia sana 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 sana. Na wewe na mpenzi msikilizaji, napenda uweke comment yako ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe, lakini nakutakia Xmas, kusherehekea kwa amani na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na afya tele, tuweze kukutana tena kesho tukiwa wazima wa afya. Mwenyezi Mungu bana tujalie, tunaomba, tuko chini ya miguu yako, tunaomba tujalie tena pumzi, tuendelee kuona mwaka mpya, yani 2023, yani 2023. Safi Online inawatakia Xmas wadau wote na wanafamilia wote wa Safi Online.